Wa Turkana. Wacha sasa aongee kidogo.
Asante, asante sana gavana. Mheshimiwa Rais Dr. Samoei Ruto, our Deputy President Rigathi Gachagua, all protocols observed. Na kukaribisha hapa hivi Isiolo na sana sana hapa Ngaremara. Ngaremara ni bedroom yako. Nasema hivyo kwa sababu najua yale ambayo nasema. Hii ndio uwanja ambayo tuliomba pamoja tukiwa tunatafuta uongozi. Na kweli Mungu akasimama na wewe na akasimama na sisi wote ambao tulikuwa tunaomba uongozi. Siku ya leo ni furaha sana kwa jamii zote za Isiolo, kwa sababu kuna jamii zingine ambazo zilikuwa kwa baridi kwa muda mrefu, lakini kwa uongozi wako hiyo baridi imetoka, na ishara ya kupatiwa title deeds ya umiliki inamaanisha unatujali, na ule Mungu ambaye tulikuwa tunaomba pamoja ametushikilia pamoja. Isiolo ni nchi ni state ambayo imechanganyika. Jamii zote ziko hapa ndani. Mimi sitataja yale ambayo area MCA alisema, lakini kusema ukweli, Isiolo iko na shida ya ardhi. Jeshi sio kambi moja iko hapa, iko kambi karibu 5, na yote imefinya wananchi walikuwa hosted mpaka hata makaburi mpaka mashule wanataka kunyakua. Sisi hatutaweza kuwafukuza, lakini tunaomba tu uingilie kati, tuishi pamoja na wao. Kama ni shule inaweza hamishwa ingizwe ndani ya shule ingine, watu wapate namna nafasi ya kuweza kuendelea. Sitarudia hayo. Jamii zote zinakutegemea, iko na matarajio kubwa kwako, lakini kama jamii ya Isiolo bado tunaomba mahali utaweza kutuweka. Umesikia Josephine Erega yako hapa, Patrick Kuoma ako hapa, Edonga ako hapa, Milka Kawera ambaye alisimama na wewe hako hapa. Tunaomba utukumbuke mahali itawezekana, ututolee madigrii na masters degrees ambazo ziko hapa ndani ya kijiji. Kama jamii ya Waturkana ambayo iko hapa, tunataka kushikana na jamii zote ambazo ziko hapa. Ndio sababu gavana wetu ameweza kushirikiana na national government, all leaders, ili kuhakikisha kuwa amani na uhusiano imerudi kawaida. Huyu gavana tulikuwa na yeye akiwa mtu wa usiku, tulikuwa pamoja, na mimi ndio nifike mahali niko na kushukuru wewe kwa sababu ulinionyesha barabara pia, hata kama hesabu ilikuwa vingine mahali, lakini kwa jamii tuliwaambia wakae hapo hapo. Ndio sababu wale MCAs wa UDA wanapatikana ndani ya Isiolo wote wametoka kwa jamii ya Waturkana. Hiyo ni dhihirisho kuwa 100% ya kura ya rais ambayo tuliwaambia ni hapo hapo ilikuja vile ilivyokuwa. Kwa hivyo tunaomba gavana wetu na viongozi ambao tumewashikilia, sisi hatuko mahali pengine, hata kama tulichaguliwa na ile chama, sisi tuko ndani ya chama ya rais wetu na tunakuunga mkono kwa yote. Kidogo kwa hii jamii, naomba tu hapa hivi kuna daraja ambayo ilibebwa na maji. Kuna vijiji karibu 8 nategemea hiyo daraja ng'ambo hiyo. Tumeelezea senator wetu kwa ajili budget yake inaweza kuwa kubwa zaidi, utuangalie kwa sababu wanafunzi wale malemavu, watu blind wanaenda ng'ambo hiyo, tuweze kama tunaweza pata hiyo bridge. Na pia kama jamii sisi ni wafugaji. Hii mambo ya maandamano na nini, sisi kama wafugaji tunajuanga kuwa ile ndume mzee ambaye imeshindwa kufanya kazi inatafutiwanga barabara yake. So kama wafugaji tunajua ndume ikizeeka ishindwe limelight yake. Naomba Wakenya, ndume mzee, jaribu kuona mahali mnafanyanga kimila yenu, iende kando, isusumbuane kwa boma ambayo tayari Mungu alisema ni hapo na ni hapo ndio tuko. Asante sana.
Wapi makofi ya Lowassa? Daktari Lowassa. Haya, Your Excellency, kwa ruhusa yako acha nikaribishe Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen aseme moja, alafu niongee nikaribishe Cabinet Secretary ya Lands. Karibu sana CS Murkomen.